Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukaomba nguvu ya Mungu na namshukuru Mungu tulimuona Mungu akiwa pamoja nasi jana. Watu wakapokea nguvu ya Mungu. Na ndio maana unaona ibada ya leo ni ya tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaenda kumshukuru Mungu ili niseme ule ujumbe ambao Bwana aliniambia. Baba, katika jina la Yesu, nimesimama hapa mbele zako na mbele za watumishi wako watakatifu ambao Mungu uliwaita, uliwakomboa kwa damu ya thamani kubwa isiyoelezeka. Baba, asante kwa sababu Mungu unawajua, na ndio maana umenituma nije hapa kwa ajili ya kuweza kuyasema yale ambayo yanawapasa kutenda. Na mimi nimesimama hapa ni mwanadamu zako, ni yanene yote sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu umekusudia, katika jina la Yesu, amen. Naomba uchukue Biblia yako, ufungue Biblia yako ili niweze kusema yale ambayo Mungu ameniambia niweze kuyasema. Naomba unisikilize kwa makini, ukae utulie, kwa sababu haya ninayokuambia leo, haya ambayo unasikia Mungu anakuambia leo ni amini na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu, kuna ujumbe hapa mchungaji ameandika tusome, na huko kule kwa wazee wa kanisa wausome. Niliposoma ule nimeshangaa sana kwamba hiki ni kitu gani ambacho kipo. Mimi sitasema kama ule ujumbe unavyosema, nitasema kama vile Mungu alivyosema, lakini kitu nilichoshangaa ni ujumbe unaofanana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati nilipopokea ujumbe kama nilivyokuambia usiku, Mungu alinileta hapa kanisani. Katika ulimwengu wa roho alinichukua akanileta hapa. Na nilipofika hapa, kwa sababu ninapajua hapa, kwa sababu nimewahi kukaa hapa kwenye ibada, nimewahi kukaa. Kwa hiyo nilikuja kama mwenyeji. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilichoshangaa ni kuona hali niliyoikuta wakati huo. Nikiwa katika kusikitika sana kwamba hawa watu nawajua hawako hivi, hawakuwa hivi. Nikashangaa, nikasikia neno linakuja moja kwa moja. Najua kitu ambacho nilikiona, sikwambii sana kwamba niliona nini, lakini unajua tunakaaje kanisani, lakini niliona viti vimegeuzwa. Sasa viti vimegeuzwa, vimeelekea upande ambapo haukaagi ule upande. Sasa nikajiuliza kwamba kwa nini viti vimegeuzwa, na wala leo havijageuzwa, leo vimekaa kawaida siku zote. Leo nishangaa, Mungu, mbona viti vilikuwa vimegeuzwa kwenye ulimwengu, kwenye ile ndoto? Kumbe ili ilikuwa ni ujumbe katika ulimwengu wa roho. Nisikilize neno ambalo Bwana aliniambia baada ya kuona jambo la namna hiyo. Soma kwenye kitabu Isaya 59. Naam, kweli imepunguka kabisa, na yeye auachaye uovu ajifanya kuwa mateka. Naye Bwana akaona hayo akachukizwa, kwa kuwa hapana hukumu ya haki. Akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu, kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la fumbo sana. Na mimi nilikuwa najiuliza, sielewi kabisa Mungu. Yaani hili neno sijalielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haki inapungua namna gani? Akaniambia naenda kwenye kitabu kile cha Mathayo 13 mstari wa 24, nitasoma katika jina la Yesu. Akatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka tuende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkayakusanye magugu na kuzingoa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati mavuno, na hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kweli ipungue kabisa ndani ya nyumba ya Mungu? Biblia inasema kweli ni neno la Mungu. Nikajiuliza, na maana hawa watu hawahubiriwi neno la Mungu? Nikasikia hapana, wanahubiriwa neno la Mungu, lakini hawatendi sawa sawa na neno linavyosema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaenda hivi, wao wanaenda hivi. Na ndio maana mpangilio ulikuwa tofauti. Kwa nini neno linasema hivi, wao wanataka waliongoze neno kama wanavyotaka wao? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akachukizwa. Sio kwamba Mungu haoni, Mungu anaona na akachukia kwamba kwa nini kweli inapungua ndani ya mioyo ya watu. Kwa nini watu wanaishi maisha wanayoyataka? Sikia nikwambie kitu hiki. Kuna kosa lilitokea. Jinsi ulivyopokea unajua. Kanisa hili jinsi lilivyoanza, unajua historia kubwa kuliko hata mimi niliyekuja. Lakini kwa historia ndogo ninaelewa jinsi ambavyo kanisa limekuwa namna gani. Ninaelewa sana. Na mpaka sasa hivi lingekuwa kwenye viwango gani? Ni viwango vikubwa sana vya hali ya juu. Haleluya. Haleluya. Lakini Biblia imetuambia watu walipolala, adui akaja akapanda magugu. Watu wakajisahau, wakasema ni kanisa ambalo Mungu ametuambia ni kanisa la makimbilio, Mungu ametuambia anatutambua, Mungu ametuambia yuko na sisi. Watu wakaenda wakalala. Kwa nini wamelala? Nini maana ya kulala? Wamejisahau. Bwana Yesu asifiwe. Wamelala usingizi, wamejisahau. Wakafikiri kwamba adui analala, adui halali. Kwa hiyo walipolala, walipojisahau, adui akaja akapanda magugu. Sasa magugu hayo yaliyopandwa, mojawapo ikawa ni kulizoelea neno. Watu wanalizoea neno. Kila siku tumeshagasikia hayo mambo. Mbona kila siku tunasikia? Ni kawaida tu, ni maneno ya kawaida. Hata mtu akionywa akaambiwa utubu, hatubu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia haya maneno ujitathmini. Ujitathmini ukiwa unaangalia ulikoanzia na leo ulipo. Kwa sababu mapenzi ya Mungu leo ni kukurejesha kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu leo ni kukurejesha kwenye nafasi, usimame kwenye nafasi yako ambayo adui aliichukua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Sasa adui alipanda magugu ya namna gani? Watu walipolizoelea neno, wakaacha kumtumikia Mungu wa kweli. Wakaacha kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Hata leo ukija ukaambiwa jamani kuna kazi hii tunahitaji tufanye, tunaangaliana nani aanze, nani afanye, tunaangaliana. Tuna uwezo wa kufanya lakini hatufanyi. Kwa sababu kuna magugu ambayo shetani amepanda ulipolala. Akakwambia kawaida tu. Haleluya. Haleluya. Twende kitabu cha Warumi. Warumi anasemaje? Hili neno la Mungu. Warumi kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, basi ndugu zangu nawasihi, kwa huruma zake Mungu, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Watu walipolala, adui akapanda magugu ndani yao. Kumtumikia Mungu wanaona ni kitu cha kawaida, ni kitu cha mchezo kabisa. Na katika sehemu hii nilishangaa sana, Mungu akanipeleka akanionyesha watu ambao wamesimama kuwazuia na watu wengine wasimtumikie Mungu. Yaani yeye aliposhindwa kutumika, aliposhindwa kusimama kwenye nafasi yake, akawa chanzo cha wengine wasimtumikie Mungu. Akawa anaangalia ni nani ambaye kidogo tena nawaita wanajipeleka kimbelembele. Ni nani ambaye anajipeleka kimbelembele? Anaenda anamwambia wewe, kwani ni nani? Wewe ulikuwepo tangu kanisa hili lianze. Kwa hiyo wewe ndio unaanza kufanya mambo haya. Sisi tulikuwepo. Akasimama kwenye nafasi hiyo. Na pengine hata wewe umewahi kuwashuhudia wakikuvunja moyo, wakikwambia hili jambo huliwezi, hili jambo haliwezekani, acha, na umeacha. Yohana akasema na wale wanaoijua ile kweli wanajifanya kuwa mateka. Maana yake tayari wanavunjwa moyo. Wakishavunjwa moyo na wenyewe wanaviacha. Sio kwamba hawana uwezo wa kufanya, wana uwezo wa kufanya, lakini kuna mtu ameenda na kuwazuia msifanye hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ni mazito sana ndugu yangu. Yawezekana ukawa unajiona kwamba uko sahihi, ukawa unajiona kwamba ni kawaida tu, lakini siku ya mwisho utaenda kutoa hesabu. Na wakati mwingine kuna watu wanadhani kwamba mbona nimefanya hivi, mbona hakuna kimenitokea, mbona kila siku tu ninaishi hamna chochote kinachotokea, mimi naendeleza tu, naendeleza tu. Lakini ujue Mungu sio kama mwanadamu, hajibu kama mwanadamu. Anajibu kama Mungu. Ipo siku utajua kwamba kuna nini kimeendelea. Lakini nakutia moyo wewe ambaye unasikia bado kuna dalili ya kumtumikia Mungu, bado kuna dalili ya nguvu za kumtumikia Mungu, tumika.
Haleluya. Tumika bila kuangalia nani anasemaje, nani anaumia, nani hajisikii vizuri. Tumika sawa sawa na vile Mungu anavyokuambia. Kwa sababu hujui ni kwa namna gani adui anakuibia ile talanta ambayo Mungu amekuwekea ndani yako. Usichukulie kawaida, tumika bila kuangalia. Wewe sio wa kwanza kuzuiliwa kumtumikia Mungu. Wapo watu wengi walizuiliwa, lakini Mungu anaangalia, je, umebeba nini? Hauwezi ukasimama hivi hivi, lazima uwe na uwezo wa kutambua mambo. Haleluya. Unachukua jukumu, Mungu anakuambia unahitaji kufanya hivi kwenye nyumba yangu. Unaenda kumshirikisha mtu, unamwambia unajua nini Mungu, sijui ni Mungu tena, kwa sababu hata umjui kama ni Mungu. Sijui ni Mungu ameniambia, sijui ni nani. Najisikia kufanya hivi. Mara mtu anakuambia we, ufanye nini? Ufanye nini? Unaogopa, unaacha kufanya. Kumbuka aliyekuambia atakudai kila alichokuambia. Haleluya. Unajua kanisa letu halina amani. Kanisa letu halina nini? Huyu anayesema kanisa letu halina amani, yeye mwenyewe ndio chanzo. Kanisa letu ndo nani? Kanisa letu ndo wewe mwenyewe. Yaani kama panaharibika ni wewe mwenyewe umeharibika. Hapa kwenye kitabu cha Isaya amesema Mungu akastaajabu, akashangaa hakuna mwombezi, hakuna mtu anayeomba. Wanaangalia tu, wanayaacha kama kawaida, yanapita tu, wanaona ni mambo ya kawaida, hawaombi, wamenyamaza. Wanakuwa watazamaji. Mungu amekuweka hapa kwa kazi maalum. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumikie Mungu ndugu yangu. Hakuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya kutendea mema kama eneo la utumishi. Na kila mtu amepewa eneo lake. Mungu amekupa huduma sawa sawa na jinsi alivyopenda vema umtumikie. Tumika mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Tusome kwenye kitabu kitu ambacho adui alipanda magugu mengine. Nikwambia magugu kukosa ushirikiano, kukosa umoja. Kila mtu yupo kivyake kivyake, yani anafanya anayojisikia. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikuamuru baraka, naam uzima hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jiulize, ndani yako kuna umoja? Inawezekana kabisa tukawa tumekaa hivi, tukawa pamoja. Na unaweza ukasema mbona tuko pamoja? Na wakati mwingine umesikia tu nakwambia tuko pamoja. Lakini kuwa pamoja haitoshi. Biblia imesema watu au ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Kama wazee wa kanisa wakikaa pamoja wasiwe na umoja, haijatosha. Haleluya. Kama waimbaji wakisimama kuimba hawana umoja, wamekaa pamoja lakini hawana umoja, haitoshi. Mungu anachokitaka wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Wakipanga tufanye hili, wanafanya wote kwa pamoja. Tuje kwenye ibada, wanakuja kwenye ibada. Tuje kwenye maombi, wanakuja kwenye maombi. Jamani, tuchangie kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenye hili, wote wanachangia, hakuna hata mmoja anayebaki pembeni. Haleluya. Ndiyo mapenzi ya Mungu anayotaka. Anasema maana hapo ndipo Mungu alipoziamuru baraka zije. Kwa umoja, watu wanapokaa wamekutanika kwa pamoja na umoja wa Roho Mtakatifu humo ndani yao, baraka za Mungu zinakuja. Kila unapotoka unaenda na baraka, ukienda huko unaenda na baraka. Niambie, nilipotoka hapa nimekuwa mtu wa baraka sana kule niliko. Na naelewa kwa nini nimekuwa mtu wa baraka, ni kwa sababu baraka nilitoa hapa nikaipeleka kule Singida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiria ule umoja uliokuwepo hapa kama ungeendelea tungekuwa tuko mbali. Lakini tulipolala adui akaja akapanda kutofautiana. Tofautiani sana, tutofautiane tu kidogo. Sio kwamba tunapigana tunagombana kidogo tu, na shetani hiyo hiyo kidogo ndo anaipenda, hataki sana kwa sababu mtamuelewa ni shetani. Mahudhurio ya vipindi vya katikati yameisha. Wewe ni shahidi kwenye maisha yako. Muda wa kukutana na watu wengine unao. Muda wa kulisoma neno la Mungu unao. Muda wa kujifunza maandiko unao. Hawa watoto hawa kwetu tutawaambia nini? Tutawafundisha nini hawa watoto? Kama hiyo kweli, kama hilo neno la Mungu halitakaa ndani yetu kwa wingi, tutawaambia nini hawa watoto wetu? Kwa sababu wanajifunza kwetu, wanaangalia maisha yetu, wanaangalia hatua zetu.
Kama hatua zetu sio za kwenda mbele, hawa watoto wetu hawa wanaojifunza tunawapeleka wapi sisi? Tenga muda wa kukaa na kusoma neno la Mungu na watoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ibada majumbani kwetu zimepungua. Hakuna ibada kabisa. Kila mtu anakuja kivyake analala. Ah, mimi nimechoka bwana, huko makazi mengi unalala. Na ujui huu ni mpango wa adui kwamba sawa hawa watakuwa wanalijua neno, hawa watoto hawatalijua neno hawa. Lakini mtoto ni unaweza ukamwona kwamba ni mtoto, akikaa pale utafikiri haelewi, yale anajiandika huku. Atakuwa anasema nilikuwa nasikia tukikaa nyumbani tukifanya ibada, tulikuwa tunaomba, baba alikuwa anafundisha hivi, mama alikuwa anafundisha hivi, na yeye ataanza kufundisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha neno halipungui kwenye maisha yako. Hakikisha unatenga muda wa kwako wa kusoma neno la Mungu. Tenga muda wa ibada. Hizi kazi ambazo tunazifanya hazitaisha, zitaendelea kuwepo mpaka milele. Na Mungu hakubariki kwa sababu unajitahidi sana kufanya kazi, unapambana sana. Hapana. Mungu anakubariki kwa sababu ametaka akubariki. Hii jambo, nikupe tu ushuhuda, nitakuwa nimemaliza na neno. Nakupa ushuhuda uelewe. Ushuhuda unajenga, ushuhuda unakuhamisha kutoka sehemu. Nikaenda madhabahuni kuomba. Nikamwambia Mungu nahitaji unibariki kweli kweli. Nikaanza kusema mambo mengi, nikasema mambo mengi, nikamaliza. Niliposema amina, nikatoka nje. Mungu hakujibu kitu chochote. Wakati ninaenda kanisani kwa mara nyingine, Mungu akanipitisha upande mwingine wa kanisa. Yaani kama kanisa nimezoea kuingilia huu mlango, sasa wakati huo Mungu alinipeleka nizungukie niingie mlango mwingine wa nyuma. Sasa kitu nilichokishangaa, niliposimama namna hii, nikaliangalia lile hekalu ambalo ninamwabudia Mungu. Nikakumbuka na mambo ambayo nimeyaomba. Mungu akasema na mimi kitu. Akaniambia hivi, James, unaona hili jengo unaloliabudia, niambie unalionaje? Nikasema la, ni jengo maskini sana. Ni maskini sana. Nikasikia sauti inaniambia, Mungu unayemwabudu ni maskini, hawezi kukusaidia kufika kwenye yale malengo. Unajua, ndio nikajifunza kwamba Mungu anakuwa vile unavyomweka. Ukimweka Mungu kuwa bwana mdogo, anakuwa bwana mdogo. Ukimweka Mungu kuwa bwana mkubwa, anakuwa bwana vyovyote. Yaani vyovyote. Na haya ni matokeo ya maisha unayoyaishi, kwa sababu ndivyo unavyomjua Mungu. Kadiri unavyoendelea kuongezeka kumjua Mungu, ndivyo hali yako inazidi kuongezeka. Haleluya. Nikasikitika sana, nikasema Mungu ni kweli. Kama kesho ningekuja hapa nikapaki gari langu hapa kanisani, ningeonekana sina akili timamu. Kwamba huyu tajiri aliyetoka ndani ya hii nyumba amepanda gari, alafu Mungu anayemwabudu amekaa kwenye jengo la nyumba ya udongo kadogo, hakana hata madirisha, hata milango hakana. Nikasikitika, nikasema Mungu sasa niambie cha kufanya. Mimi niko tayari kwa sababu nimesha kuomba, nataka hivyo, niambie chochote. Mungu akaniambia sasa badilisha hili jengo kwanza. Jengo lako, hili jengo unaoniabudia, kadiri unavyozidi kulibadilisha ndivyo unavyozidi kubadilisha maisha yako. Nikaangalia katika ulimwengu wa roho ni kwa namna ipi hilo jengo libadilike, nikaona ni jengo la kusambaza kabisa na kujenga lingine upya. Nikasema Mungu, ni hela nyingi sana hizi, siwezi kabisa kuzipata. Mungu akaniambia nataka kusikia kwamba uko tayari nikupe hela. Nikamwambia Mungu, najua niko tayari, unipe. Wakati huo sasa nilikuwa na milioni 2 mfukoni. Na hiyo milioni 2 nishamwambia kabisa mke wangu kwamba tunataka tununue pikipiki. Tuongezee tu kidogo tununue pikipiki. Nishamwambia. Sasa ghafla nilirudi nikamwambia mke wangu, najua nimebadilisha mawazo. Nimebadilisha mawazo, mawazo gani? Sasa ile pikipiki hatutanunua isipokuwa tunaanza kujenga kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema chochote. Hakusema chochote. Akaniambia mimi siwezi kukuambia kitu chochote, kama ni Mungu amekwambia fanya. Haleluya. Nikawaambia, nikawahamasisha watu wachache tulioko pale kanisani, nikawaambia jamani, Mungu anasema tumjengee nyumba. Nikaleta mchanga, nikafyatua tofali, nikamaliza, nikaanza msingi, nyumba ikafika hapa. Nikamwambia Mungu, ile pesa imeisha. Imeisha kabisa. Mungu akaniambia tulia, nitakuonesha kitu cha kufanya. Nenda kanisani. Kuna watu ambao nimewaweka tayari kwa ajili ya kukusaidia. Utakuwa unamwambia mtu kwa kadri nitakavyokuelekeza mimi. Nikamwendea mtu wa kwanza nikamwangalia. Na Mungu ndio maelekezo aliyonipa. Ukimwangalia mtu nitakwambia atatoa shilingi ngapi. Nikimwangalia, kama ningemwangalia Mama Sheri wakati huo, ningemwambia Mama Sheri utatoa kiasi fulani. Sikio sikuwa James tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Na watu hawakuniangalia kama James, waliona sauti ya Mungu inasema. Unajua ni kwa nini mchungaji akikwambia umuelewi? Kwa sababu humuoni Mungu, unamuona mchungaji. Unaiona sauti ya mchungaji, huoni sauti ya Mungu. Ndio maana ufanyi kile anachokuambia. Sasa watu Mungu akaleta neema, wakaona ni Mungu amesema. Hakuna wakati niliyopata mgumu. Nilimwendea kijana mmoja. Nilipomwangalia Mungu akaniambia atatoa milioni 1. Nikasema hapana. Nikasema sasa leo nimekamatika. Wengine nilipita nikaona tu ni amani. Yaani hakuna shida. Nilipofika kwa yule Mungu aliponiambia milioni, nikasema Mungu hili hapana hili. Mungu akaniambia umwambie atachangia milioni 1. Mimi ndio nimekwambia umwambie huyo. Nikaangalia suruali na shati aliyoivaa, mimi ndio nimempa. Nafikiri hata wewe ungefikiria sana. Amevaa suruali yako na shati yako hapo atachangia milioni 1. Nikasema Mungu hapana. Labda ni mwingine. Akaniambia ni huyo huyo. Sasa nilipoona sauti ya Mungu inaongezeka ndani yangu, nisije nikabishana na Mungu. Nilienda nikaanza kumjenga. Nikaanza kumtia moyo, nikamwambia unajua rafiki yangu, yani kile nitakachokuambia usinione mimi, yani halafu usiumie, kwa sababu hata hivyo Mungu atakusaidia. Asipokusaidia napo basi wala usijisikie vibaya. Nikamjenga, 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 nikamjenga. Nikamwambia wewe utachangia milioni 1. Akasema amina. Nikasema amina. Nikasema we, hivi umeelewa? Umeelewa? Umenielewa? Nikajua hajanielewa, kumbe ameelewa. Nikaenda na kwa wengine, lakini bado nilikuwa huku nafikiria kwamba huku ndo nitajua huyu Mungu ni nani. Na nakwambia wengine walikuwa wanatoa kwa kupunguza punguza michango, yeye alitoa cash. Siku akanijia akaniambia, hey, mwenyekiti. Nikamwambia ndio. Yaani ile pesa nimeipata. Umepata shilingi ngapi? Nimepata yote. Nikasema weka hapa mezani. Akaweka pale mezani noti nyingi kweli. Nikaanza kuhesabu, sasa imekamilika. Nikamwambia, hebu kaa hapa kwanza tuongee mawili matatu. Uniambie umeipataje hii hela? Bwana Yesu asifiwe. Sije kuwa ameenda kuiba. Unafikiri kwamba ni utukufu wa Mungu umetenda. Niambie ile umeipataje? Hicho niambia, nilishangaa sana. Akaniambia tulipotoka pale tu siku hiyo ya ibada tulienda nyumbani, kulikuwa na kikao cha familia cha kugawana mali. Wakanipa ng'ombe kadhaa. Waliponipa tu ng'ombe kadhaa, nilichoona ni kuuza kwanza ng'ombe wenye thamani ya milioni 1, kwa nimeuza nimeleta hiyo pesa. Shangaa. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaogopa kufanya vile Mungu anavyotaka. Fanya kile unachojisikia, Mungu anajua mwenyewe. Wewe unachotaka ni kusema ndio. Ukisema ndio, Mungu anatengeneza njia kwenye ndio. Ukisema niko tayari, Mungu anakuletea. Haleluya. Na kwa ushahidi kwamba Mungu alitenda kweli, hakuishia kwenye milioni 1. Alienda akaongeza, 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 ikafika milioni 2 na ndiye aliyenifuata mimi kwa kiwango kikubwa cha kutoa michango pale. Ni yeye. Nikashangaa sana, sema huyu shati langu na suruali yangu huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau. Usijione kwamba wewe huna kitu. Mungu anawatumia wale watu wasiokuwa na vitu. Wale wenye vitu Mungu yani wala hana shida nao. Na ndio maana wewe unaona, kwa sababu unavyo vitu unakuwa mgumu kutoa, lakini huyu ambaye hana anatoa hata kile alichonacho. Kwa sababu anajua sasa mimi sina hata kaka kadogo niko nako katanisaidia nini, anatoa hako hako aliko nako. Kwa sababu anajua, lakini wewe unazo, unaanza mipango, nikitoa hii nitapungukiwa, nikifanya hivi kitapungua, nikifanya hivi kitapungua. Mungu anapenda kuwatumia wale ambao wamenyenyekea, wanajua hawana ili awape. Nikaongezeka katika imani sasa, nikaongeza nguvu, nikamkabidhi Mungu duka langu. Nikamwambia Mungu sasa kwa hili na kukabidhi hili duka hapa. Yaani hili duka hili Mungu ni la kwako sasa. Yaani nikiuza kanisani, napeleka kanisani, napeleka kanisani. Mungu ashukuriwe alinipa mke ambaye ananielewa. Huwa nafikiria kwamba nitakuja nipe zawadi gani? Ila msimwambie. Msije mkamwambia kwamba mume wako kasema hili, hili nimemwambia nyie, msije mkamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwambie mengine uliyoyaona yote, ila hili usimwambie. Maana nimeliweka moyoni kwamba atakuja kumfanyia surprise. Niliuona moyo wake alivyokuwa anawapikia watu waliopo kanisani bila kulalamika. Anapeleka chakula watu wanakula. Akasema huyu. Huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nilipomkabidhi Mungu ile duka, kwa mujibu wa neno la Mungu, anasema yale mafuta hayakupungua. Na mimi nilisoma ule mstari kwamba nataka nimuone Mungu kweli hayakupungua. Alipokuwa anamimina yule mama hayakuisha. Na mimi nikasema hili duka halitaisha, na mimi nataka nione, nione Mungu kwa neno lake anatimiza. Mungu anasema twende kazini. Haleluya! Haleluya! Jengo likaenda, jengo likaenda, jengo likaenda, jengo likaenda. Jengo limefika mahali pazuri mpaka sasa hivi. Watu wanaabudu, wanakaa vizuri. Nikanunua na viti vya plastiki, nikamwambia kaeni kwenye viti vya plastiki. Nikaleta, nikatengeneza kule madhabahuni, nikaweka sofa, watumishi wakae kwenye sofa. Haleluya. Haleluya. Nilipokaa nikasema, hebu nilipime pato langu lililotumika hapa, japokuwa sikuandika. Lakini ndio kitu ambacho kiliniumiza kwamba kwa nini sikupata akili ya kuwa naandika. Lakini kwa ufahamu ambao Mungu amenipa kulingana na maingizo nayoyaona kwenye biashara, nikajikuta zaidi ya milioni 30 imetumika kwenye jengo. Haleluya. Haleluya. Wakati huo ninakwambia nimefanya jambo hili, ninakaa kwenye nyumba ya kupanga. Kwenye nyumba ya kupanga, nyumba yenyewe ni kachumba tu kadogo, maana kule wajengi nyumba kubwa kubwa, vyumba vikubwa, chumba kidogo tu, tunabanana humo. Nikasema ngoja tubanane, Mungu atatusaidia huko mbeleni. Tutekeleze kwanza mapenzi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nione Mungu atafanyaje baada ya hapo. Kwa hatua ile nilipofikia, Mungu akaniambia nataka nikupe na wewe sasa. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati nilikuja hapa. Nilikuja tu kwenye mizunguko hiyo nikaja. Sasa kitu ambacho nilishangaa wakati ule. Niko yani maisha yako chini kabisa. Mchungaji akanileta hapa madhabahuni. Maombi aliyoniombea nilishangaa sana. Nikasema mchungaji amejisahau leo. Haya maombi sio ya kuniombea mimi. Labda amekumbuka kwamba kuna mtu mwingine. Maana aliniombeaje? Akaniombea Mungu mbariki sana huyu kijana. Siku moja atakuja huku na gari. Ni mchungaji umesemaje? Umeombaje? Eti. Sasa uwezo kumuuliza mtu anayeomba, si ndio? Unanyamaza. Sasa nikaenda nasema mchungaji na hali hii ananiombea nitapata gari. Na wakati huo sijapata ufunuo wa kujenga nyumba ya Mungu bado. Sasa baada ya hapo nimemaliza, Mungu akaniambia, akanionyesha ramani ya nyumba nitakayoijenga. Akanionyesha pale utapaki gari. Na nikatengeneza kabisa. Sasa hivi ukienda pale unajua hapa kuna gari, ila gari haishaji. Nimeshaitengenezea mahali pa kukaa. Sasa watu wananiuliza kila siku, unaweka gari alafu unapaki baskeli. Mimi naendesha tu baskeli. Nasema baada hii baskeli itakuja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukubali kutumika, usianze kusema nikipata hiki nitafanya, nikiwa kwenye level hizi nitafanya. No, tumika kwenye hatua hizo ambazo Mungu amekupa, kwa sababu zitakuzalishia na hatua nyingine nyingine. Na kwa maneno haya Mungu atubariki. Basi naomba tusimame juu. Naomba tusimame juu.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku,
Kila siku,
kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Yahweh,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Asubuhi na jioni, umwaminifu kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa umwaminifu maishani mwetu, kila siku, kila saa Yesu umwaminifu maishani mwetu, kila siku, kila saa umwaminifu kwetu, wewe Yesu, kila siku kwenye huduma yangu umwaminifu nyumbani kwangu, kila siku, kila saa umwaminifu.
Baba, katika jina la Yesu, ni kanisa lako Mungu la Kilimahewa EAGT, kama neno lako lishivyo na kama jina lako lishivyo, nimefanya yale ambayo Mungu ulikuwa umeyakusudia wewe niyafanye, katika jina lipitalo majina yote. Mungu mwenye nguvu, unaona moyo wa yule kijana, unaona moyo wa yule binti, katika jina la Yesu unaona moyo wa yule baba, moyo wa yule mama. Leta uamsho katika jina la Yesu. Leta uamsho Bwana ndani ya nyumba yako Mungu. Leta uamsho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, takasa maisha yetu. Baba, takasa maisha yetu. Takasa hali zetu. Takasa mioyo yetu. Takasa Bwana, takasa Bwana, takasa kanisa lako katika jina la Yesu. Achilia rehema Bwana, achilia rehema juu ya kanisa lako kwa jina la Yesu. Kila mmoja Bwana ukamkumbuke mfalme wa amani. Bwana, likumbuke kila magugu yaliyopandwa mahali hapa na yang'oa kwa jina la Yesu. Kila magugu ya kutokupenda maombi, magugu ya kutokupenda kusikiliza neno, magugu ya kututoa kwenye umoja, katika jina la Yesu ninayang'oa rikabosaka. Maana Bwana umesema kila pando asiloipanda Baba litang'olewa katika jina la Yesu. Ninayang'oa Bwana, ninaleta mwanzo mpya katika kanisa hili, ninajenga mwanzo mpya, ninaleta nuru mpya katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, shuka kwa uwezo na nguvu, shuka kwa mamlaka yako Bwana, ukapate kuliponya kanisa, ukapate kulijenga kanisa, ukaliinue tena kanisa, ukalitakase tena kanisa. Oh, haleluya. Baba, katika jina la Yesu, Bwana, iko nuru yako na uko na mkono wako wenye nguvu na uko na nguvu yako Bwana iwezayo kuleta mabadiliko katika kanisa lako, iwezayo kuleta nguvu na ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iko nguvu na uko uwezo wako na iko na nguvu zako Mungu ziwezazo kuleta mabadiliko. Shuka Bwana, shuka kwa uwezo na nguvu zako. Libarikiwe jina lako Mungu, liinuliwe jina lako Bwana, kwa sababu unatuwazia mema, kwa sababu unatuwazia mazuri, kwa sababu unaliwazia kanisa lako mema, kanisa lako unaliwazia toba. Oh, rikasanda rabobosaka rikezekerinoria mabosaka rabo rienderiposaikabo ramande likotesete kuribare. Libarikiwe jina lako Mungu, liinuliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, naomba na kushukuru. Naenda kuomba na wale ambao wanasikia kumtumikia Mungu lakini wakiangalia hali zao zinakatisha tamaa. Naomba uje hapa. Bwana yupo pamoja na wewe. Baba tenda, Baba fanya katika jina la Yesu. Wafanyie wakushangae, wafanyie waseme utukufu wako e Bwana, kama ulivyonitendea Mungu. Watendee nawa wako mbele zako, watendee
Umesema katikati kwamba utakwenda kuyatenda.
mbele zako, watendee Sori pale kasoto boseria.
Asante.
Sori pasi.
Ubarikiwe Mungu.
Ila sore metale bosaya te sore Airebo seketare.
Ubarikiwe Mwokozi. Ambao Mungu
Aiko
lakini Mungu unaonekana
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kile ambacho Mungu ulisema nami. Asante kwa kuyatimiliza mashauri ya mtumishi wako Bwana.
Maana Mungu ulikusudia kutenda haya, ulikusudia Mungu kwamba utafanya haya. Sikuelewa Bwana, sasa nimeelewa ya kwamba Mungu ukisema unatimiza. Nimeona Bwana kusudi lako la kuleta hapa, nami Bwana nitashuhudia haya kwamba Mungu umeonekana, kwamba Mungu umetenda, kwamba Mungu umeonekania watu wako. Baba, libarikiwe jina lako, Baba, liinuliwe jina lako. Ninakutukuza Bwana, ninalisifu jina lako, ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo Bwana aliye hai, naomba na kushukuru. Amen.
Kwa majina naitwa Pendo Nicolaus, naangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.